Ndugu wananchi, tokea niingie madarakani nimeshaleta miradi ya elimu jimboni kwangu yenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 3. Napenda niwafahamishe kwamba Esere ni wanufaika wa huo mradi kwa sababu nawaletea shule ya sekondari ya wasichana. Mradi ambao tunategemea kugharimu angalau shilingi bilioni 1. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu mmepokea mradi. Nimetoka kuona eneo ambalo mmetenga, hakika mmehamasika, tuko pamoja, huo mradi utaanza hivi karibuni. Kilio cha watoto wa kike ambao hawaendelei kwenda kwenye shule ngazi za juu kimesikika sasa Ngorongoro. Siku hizi ndio vijana wanasoma, lakini watoto wa kike wamebaki nyuma. Tumeona kwamba tuanzishie shule maalum ambayo ni ya wasichana, na mmebahatika shule hiyo kiwilaya itakuwa kata ya Laetoli, kijiji cha Esere, itakuwa hapa. Nachoomba tu ni ushirikiano wenu, kila mmoja sasa abadilike, ahakikishe kwamba mtoto wake anaenda shule, kwa sababu mabadiliko makubwa yamekuja. Nafikiri nimeona timu ambayo nimetuma kutoka halmashauri wamekuja kuangalia eneo la shule, mmejadiliana wote. Mradi mkubwa ambao mnaupata, ambaye inawezekana ndio kata ya pekee katika wilaya yetu kupata mradi mkubwa sasa ule wa shilingi bilioni 1 na zaidi, ni mradi wa shule. Napenda niwafahamishe kwamba nimefanikiwa kuleta pikipiki aina ya Honda 28 kwa ajili ya maafisa kata wa elimu. Kwa hiyo hata kata yenu mtapata pikipiki ya Honda. Hiyo ndio kazi ya mbunge, kuleta maendeleo, kuleta miradi. Lakini nataka wakati wa uchaguzi, kitu ambacho tutaulizana ni kwamba umeleta nini, pamoja na kwamba mtaendelea kuniona kwenye vikao kama hivi.